Ah, bi mkubwa kausha kama ulivyo.
Vipi kwani sasa?
Ah, kausha kama ulivyo.
Kuna nini sasa hapa nyumbani kwangu bwana? Kuna nini kwani?
Wewe wewe bi mkubwa.
Dada. Mama Katundu. Sasa hivi jamani. Huyu ndugu yenu hapa mmemkuta? Toka eh?
Na utulie kama moja. Wewe bi mkubwa wewe
Kuna tatizo gani?
Mama, tulia, mimi namalizana naye.
kausha bwana, kausha. Sema kausha. Wewe unaniambia nimalizane mwanao. Utaki mimi tabia mbaya.
Hapa nyumbani kwangu sasa, kwa nini unafanya vitu kama namna hiyo na unamkuta kwa sababu gani?
Nyumbani kwako sio? Baridi sasa sikiza, mimi nitamtoboa mwanao kama nyumbani kwako. Nitamtoboa.
Oh, usimnyoshee mama yangu kidole.
Shamba gani sasa tena?
Wewe unasemaje? Yaani mimi nimekuacha mtoto mzuri kama hivi sijaongea chochote mwanangu hujapasuka unasemaje wewe? Wewe unasemaje wewe?
Kwani tatizo ni nini wewe?
Mwanao mshenzi tu bwana huyu.
Kwani kafanya kitu gani kwa kukosekana? Niambie mimi mwenyewe mwenye mtoto wangu nitalipa, kwani nini?
Oa, bi mkubwa, pia usichukulie poa ujue.
Eh, nini sasa?
Oh, bi mkubwa.
Wewe bila wewe.
Usichukulie poa bi mkubwa ujue.
Sawa, mimi mwanao nishajamba sasa, wewe acha mimi namaliza hii kesi bi mkubwa.
Hapo ongea vizuri sana, ongea kama hivi mjama mjama.
Ah.
Sasa kitu kitakukuua je? Alafu wewe.
Oh, sasa sikiza nikwambie kitu moja bi mkubwa. Kwa time moja mimi nazushia ujinga tu mtaani. Yaani ngoma tu kumbe ngondo kaifanya mwanao. Au sio bwana? Wewe unamwambia asikata acheze na mimi akuwa mchezo na michezo hatari.
Eh, sikutaki.
Unitaki ndio au sio bwana? Wewe mimi hapa sasa sikiliza. Mimi nataka mazingira yangu. Mimi pale kwa mjumbe tumeacha 250,000. Hapo kwenye soa amefanya mwanao.
Hiyo 200,000 kwa kivipi kwanza? Laki mbili ya nini?
Kivipi au sio? Eh, mwambie mwanao kuelekeze. Mwanao kaja na demu geto au sio bwana? Mazingira ya kweli ile demu geto kamfanya unyama. Mimi nilikuwa nimelewa nimezima. Au sio bwana? Mimi naamka na mkuta yule demu vipi? Tunajua demu anza kulia. Mimi namfukuza geto kwangu lakini dakika ya mwisho ile kesi afu mwanafunzi. Kwa mimi nataka nikauze jela. Au ndo mipango ulopanga na mwanao dakika ya mwisho mradi kwa sababu unipende.
Wewe. Mipango gani panga na mwanangu?
Oh, abi mkubwa, mimi nakuheshimu ujue.
Nini sasa?
Sasa si inatosha hapo yenyewe tunastendia inaisha hilo jambo.
Unasendea vipi sasa? Kwa hiyo ulifanya makusudi uongo. Hujaona mageto mengine, hujaona gesti.
Wewe kwanza tatizo lako kwanza, maana mimi nataka kuelewa bado.
Tatizo lako mimi nataka hela bi mkubwa, mimi nataka hela.
Ni nini kwanza unachotaka wewe? Sijakukataza mimi huyu. Sitaki rafiki huyu, mimi simpendi huyu. Na kwani jama. Na kwa nini uko na rafiki kama huyu wewe?
Yaani hao mtajua wenyewe sasa sikia kitu kimoja. Oh, shida yangu mimi nataka pesa zangu ambazo zitwa pale 250,000. Unaelewa bwana? Maisha yako mimi sitaki kwenda jela.
Na matusi unatokana hapa.
Atajua mwenyewe. Yeye mbona kanitukana mimi mamangu bwana akaona alemavu.
Oh, brother. Brother.
Sugua wewe.
Brother.
Moto.
Brother.
Mimi nakuheshimu bwana. Afu heshimu heshima bwana.
Tusikilizane.
Yaani kwambia heshimu. Wewe ulikuja kama mdogo wangu pale geto. Mimi mtaani mzima naonekana mimi ndo jau. Sasa mimi sipendi maisha hayo. Sawa sio bwana?
Ndio.
Ulishakataza kucheza na mimi. Kuanzia leo ukinilipa pesa yangu usinifuate.
Sasa mimi hela zako nitakupa mimi.
Usinifagilie. Wewe usinifagilie moto.
Basi poa, mimi nishakuelewa katika harakati zako hizo.
Unaelewa? Yaani usinifagilie.
Mimi nitakulipa hela yako. Nishajamba sasa nitafanya nini? Ishatokea bi mkubwa.
Wewe vipi wewe? Oh, mimi nakupa siku hizo 2.5 yanguke pale. Mimi mamangu hawezi kutoa kizembe afu kesi unakuja kunifanyia wewe bwana. Ngoja uone.
Mimi mtoto simpendi huyu. Na kwa nini uko rafiki na yule pale mwanangu? Kwani tatizo ni nini? Na kukataza mara ngapi? Wote kama niongee nimevua nguo, niongee nimefanyaje kwanza?
Kweli bi mkubwa, mimi nimefanya. Isitoshe nilikuwa vibe kinoma. Sasa mimi ningefanya nini?
Hata wewe umefanya mazuri hayo. Alafu wewe, mimi unanikorofisha sana we mtoto.
Vibe.
Kwa nini unanipatia shida hivi kwani?
Vibe tu mama.
Vibe ya nini? Vibe ya nini nakuuliza? Alafu wewe, vibe gani unataka wewe hiyo? Alafu mtoto una balaa wewe.
Hivi kwa nini unapenda kunifuatilia? Kipi unachonidai? Hmm?
Which is which?
Usijifanye wewe mshindi wa dunia. Mimi ndo kila kitu nakijua. Na unanijua fika, nikitaka langu lazima liwe litimie. Wewe ni mtoto mdogo tu, japokuwa umri wako ni mkubwa, lakini katika anga ya uchawi wewe sio kitu chochote. Wewe ni bua tu unaelea ndani.
Wewe usinitishe mimi. Hayo maneno yako kunitisha, kaatisha jinga wenzio na kujueni A to Z, angalau sijaingia magano na nyie. Msinifuatilie.
Sikiza wewe mama, usiimbe taarabu. Hii kazi kama kazi nyingine. Tulipatana katika maagano yetu, tufanye kama inavyotakiwa, lakini unakeuka masharti. Kitakuja kukukuta ni kibaya sana.
Mimi sio uliongea naye katika hayo maagano, uliingia na mume wangu. Na mume wangu hayupo, na mimi sio ukoo wake. Utafute ukoo wake. Tena nakukanya, sipendi unifuatilie.
Wewe na mmeo mwili mmoja, na kama katangulia yeye, wewe umebaki na utafata. Sikiza nikwambie kitu, nitafanya kitu kibaya, dunia mzima itajua. Mimi ndo gwiji wa magwiji, uwezo kwa tutania. Wewe ni mtoto mdogo tu.
Ah, nenda huko usinitishe. Mambo yenu mmeanza wenyewe huko, mnaisumbua sumbua mimi na mtambaa tu. Mimi mwenyewe nimevurugwa kama nini hapa. Basi wewe utakunivuruga vuruga na wazimu.
Unatamba. Wewe ni mtoto mdogo tu kwangu, hauwezi ukanishinda kwa chochote katika dunia mzima. Mimi wananijua ndio mkubwa wa wachawi. Utaingia katika pembe hili, japokuwa na unene wako, nitakusweka na nitakutokomeza. Lazima utimize agano. Uwaga wachawi wakipanga lao litatimia.
Mambo.
Upo hapa mjomba?
Nipo. Shikamoo mama.
Na iko ndio nilichokuwa nakisubiri mimi muda mrefu. Maana sasa hivi watoto wa mjini wakiamka kujisikia kumwamkia mtu wanajisikia, wanaona kama mtu atapata magorofa vile. Lakini wewe
Utandawazi mjomba, kwa sababu ni mama. Sina jinsi.
Utandawazi huu. Tabia mbaya tu. Watu kujifunza ni vitu ambavyo utamaduni wa kusalimia ni huo wa kila siku. Isiwe kijijini ndio wanakopa wako vizuri. Lakini sasa mjomba, nataka nikuulize kitu. Hiyo umeagizwa au unatumia mwenyewe?
Kidude.
Kidude sigara.
Katundu, Katundu. Katundu kwa Katundu. Katundu. Wewe Katundu.
Wewe vipi?
Vipi vipi kitu gani bwana?
Naona wangu wangu kwenye nyumba za watu.
Hivi wewe huko ulipotoka hauna wazazi, haujakuta watu?
Ukiwa na wazazi wewe inatosha.
Na itatosha. Sasa gonga huo mlango, Katundu atakuitika.
Wewe Katundu wewe.
Na mlango ukiubomoa.
Wewe unapenda nikiluza kitasa?
Mtu mwingine bwana, ili mradi tu.
Wewe unajiona nani kwani wewe?
Wewe unajichukulia nani? Wewe unajichukulia nani?
Njoo, njoo kuna. Nisije nikakukosa naye nikapata tabu, sina ndugu mwingine.
Afadhali nilivyokuona. Mwanao Katundu anazingua. Mimi nimekuja hapa nimempata Katundu. Moto wa Katundu mimi ndio nitauzima.
Kuna nini kimetokea?
Katundu, mwambie mwanao.
Kuna nini kimetokea?
Mwanao kamwekea ahadi mdogo wangu. Anataka kumvunja mguu. Sasa mimi nimekuja hapa nataka nianze kumvunja yeye.
Subuti.
Sasa mimi naona haya mambo yanazungumzika. Mwambie mdogo wako akija Katundu tuongee aishe.
Nikae nifanye nini? Nizungumze na nini? Nizungumze na nani hapa?
Bwana tubomoe mlango wetu.
Mlango ungekuwa huu bwana.
Baba, Katundu mwa hayupo. Mimi ndo mama yake, nisikilize.
Sasa ndo nakwambia nisikilize kwa makini, utulie. Mpe taarifa hizi mwanao. Mchongo aloanzisha mimi ndo nitaumaliza.
Wewe nikuulize swali kwanza. Huyo kavunjwa mguu au mjomba kamuahidi atamvunja mguu?
Nasemaje? Yeye kasema atamvunja mguu mdogo wangu mimi. Sasa mimi nimekuja hapa, nimekuja kumvunja mwanao mguu kabla hajatimiza kwake, nataka nikamilisha kwangu mimi kwanza.
Wewe bwana, kwanza sikiliza.
Nikusikilize nini kausha wewe?
Kwani kasema Ah.
Wewe umeshindwa kuongea na mimi mwanzo.
Wewe nenda utulie kabisa. Sitaki kuzungumza na wewe.
Saba. Hata ukigonga mlango haisaidii kwa sababu Katundu ndani hayupo.
Pumbavu yule. Na lolote utakaomkuta mwanao Katundu, usimtafute mchawi. Kaa upige mchawi ni mimi. Yeye kalianzisha, mimi namaliza. Mimi namaliza.
Hey! Ilo, mulikasha mazikaja.
Na tena nakupa taarifa zako. Unapompigia mjomba wangu mimi akiumia, ama zako ama zangu. Na nimekuja na dawa mimi. Nampa kabisa mjomba wangu ili aweze kupambana na shupavu. Sina mjomba mwingine wa kiume zaidi yake. Mtu unavyoambiwa masuala ya unaambiwa ukapike, bado upate vibamia vya kukoroga koroga, unaenda kununua visunzu hivi, unaenda kuweka hizi, naumia fizi.
Ushaanza nongo zako tayari.
Nongwa kitu gani nasema masuala hivi naumia fizi?
Yaani mkikutana mtu wa mjomba wake.
Wewe hujaona watu hapa au umeona visiki? Nakuuliza wewe wapo umeona visiki?
Kaka.
Kwani uchawi vipi mjomba?
Usiniambie uchawi mimi.
Kaka ndio yaone mwenyewe.
Njoo hapa. Nimekwambia njoo hapa chini. Nitakupiga na tonge mimi. Mimi nawe tumekutana. Nakuuliza mimi nawe tumekutana? Ah, njoo ule.
Ah, mjomba.
Nini?
Hajakula kitu gani sasa hapa?
Hivi muone mwenzio alivyopoka najua akazunguka kutwa mzima. Hajala chochote, njoo ule ugali.
Hamna kula, nimemhesabia mimi, sijamhesabia.
Fresh.
Alafu umefanya nini mtoto wa mwenzio? Kuna mtishia amani mtoto wa mwenzio? Yule mtoto wa mwenyekiti kakukosea nini? Sasa kaka yake amekuja hapa yule Tutusa. Amekwambia atakuvunja miguu kabla hajamvunja mdogo wake.
Afu kwa kabisa leo sitaki maneno.
Kesi za ajabu wewe ndo unazozitafuta sio yeye.
Sitaki kesi za ajabu siku ya leo. Wasiwasi, mwambie dada yako ujue.
Wewe umenihitaji.
Sitaki. Mwambie dada yako bwana.
Una kelele?
Oa wewe, nitakusababu mabao. Nitakupiga mibao kama miwili ya Kiarabu.
Alafu wewe Katundu, wewe unaongea na mamako kama unaongea na rafiki yako.
Ndo kaida yake.
Unahisi wewe huyu anakudanganyia katika mazungumzo yake? Ana sababu gani ya wewe kudanganya ili wewe kukuambia hayo maneno?
Achana na mimi sasa vipindi vyangu. Kila mtu ana vipindi vyake. Yaani nipigie kelele ya wizi mimi mwizi.
Wewe mimi nakujua muongo. Mwanangu nakujua.
Unaona ni mimi mwongo sio? Kwa sababu mimi kunifagilia. Musa ikataa kitambo.
Wewe kelele bwana.
Achana na mimi mzee bwana wewe.
Wewe unataka kufanya nini?
Bila kusikiliza. Na kusikiliza kwa nakusikiliza unasemaje?
Wewe unataka kufanya wewe nini? Wewe umekuwa.
Nani?
Haya umekuwa wewe.
Wewe unasemaje?
Subiri dada.
Ah, wewe unasemaje mjomba?
Mjomba pelati.
Subiri dada. Subiri dada. Dada subiri.
Acha mambo yako bwana wewe.
Dada subiri.
Mwache.
Sasa
Kaka mwache. Ngoja naongea na mimi.
Wa bi mkubwa, mimi pigezo sizipendi unajua.
Wewe.
Mimi sizipendi pigezo bi mkubwa.
Sitaki unipigie kelele. Mimi mama yako.
Unasemaje?
Tulia! Bwana kwanza.
Wa wewe, wa bi mkubwa.
Wewe.
Ah, niache mjomba, niache bwana.
wewe unataka kufanya nini?
Wewe.
Wewe unasemaje bwana?
Muone kwanza.
Uone alivyovuruga.
Mimi nakwambia sikuogopi kwa chochote.
Asubiri sasa nikuonesha siku ya leo sasa.
Kama atakupigana tutapigana mwaka huu.
Wewe sasa kwenye farasi?
Wacha azimwe.
Tulia wewe.
Sasa kwenye farasi. Niache mjomba bwana, niache bwana.
Tulia kwanza. Hebu tulia kwanza, unataka
Nani?
Mjomba msipendi
kufanya nini? Hebu
Basi kwa
bwana.
mtoe kwanza.
tu. Eh?
Mtoe kwanza. Mpeleke huko.
Huyu mwanangu nini?
Msipendi wewe. Wewe mara msipendi wewe.
Nenda. Nenda naye.
Toka hapa.
Nenda naye.
Wewe msipendi ujue.
Wewe unataka kufanya nini?
Wewe unatakaje?
Wewe mtoto audhu billahi nakwambia kabisa wewe.
Utajua wewe mjomba. Mambo yako na utajua wewe.
Katundu akili una wewe. Wewe kitu gani unatuambia unashindwa kuelewa kabisa wewe? Unajiona nani? Pumbavu wewe.
Sasa wewe na dada yako wote wapumbavu.
Nasema tena.
Ndio hivyo hivyo.
Kama mimi mpumbavu na dadangu mpumbavu, basi wewe ndo mpumbavu, vuta bangi mshenzi.
Vipi nyewe? Aya, umwambie kabisa, mwambie, unataka mwambie.
Nini wewe?
Mimi simfagilii.
Na hizi tabia umetoa wapi?
Sasa pigo zako sizipendi. Sasa wewe wako. Oh, next. Wa. Kwa nini sio mimi siingie ndani hapo?
Wewe unajikuta chizi. Mimi nitakupiga vile ninavyotaka mimi. Wewe.
Wewe unakuja leo na pigo zako mimi sizielewi. Sema nini mjomba? Mimi ndo Katundu sishindwi kitu. Unaelewa? Mtaa mzima wananijua. Naitwa Katundu, naitwa Mbwa Dogi, naitwa Mbwa Popi, oh anaitwa Mkala Msoto kubwa changamoto. Na ng'ata tu.
Umeona sasa? Wewe akili huna. Kwa sababu umepewa jina lako zuri Katundu, unaanza kujiita majina mbwa, cha dogi, sijui mbwa, sijui nani, ndo nyinyi. Mpuzi wewe.
So kesi.
Nenda. Kenge wewe. Ndo nyinyi mnaenda South Africa baadaye mtembee vizuri mnarudi walemavu mnatembea hivi. Najuta. Hela yangu mimi kutoka kupeleka suna, bora ningekuacha hivyo hivyo udhalilike mpumbavu wewe. Dada.
Hivi si watu. Lini utaacha dharau wewe?
Au tatizo mimi kukuita hapa? Shida nini? Simu zangu upokei, meseji zangu ujibu. Leo umefika hapa unanipandisha mimi sauti.
Kwa hiyo ina maana umekuja kunifundisha au umekuja kunifanya nini? Kiufupi niko nje ya muda. Kwa hiyo ongea pointi ambayo imefanya unilete mimi hapa. Basi. Sitaki mwingine.
Leo mimi kukuita hapa na kupotezea muda. Lakini wewe mimi muda wangu hujali. Ushasahau kwamba mimi natoka naenda kupambana kwa ajili yako. Eh? Naumia kwa ajili yako wewe. Haya, wewe unajua mimi nimekuitia nini hapa?
Ni mwanamke gani anaweza kukaa na mwanaume ambaye hatoi huduma yoyote mpaka mabavu? Mwanamke gani wewe?
Si watu. Ushajisahau. Kwenye kutafuta riziki kuna muda mwanaume anakosa na kuna siku anapata. Riziki mafungu saba.
Hivyo ni mpumbavu eh? Yaani Mwenyezi Mungu akunyime riziki wewe tu, yaani ukose wewe peke yako tu dunia nzima, wenzako wote wapate. Wewe mwanaume gani wewe? Hebu jishikilie kwanza.
Mimi peke yangu ndo na makosa kwa Mwenyezi Mungu, hao wengine ambao wanakosa hawana makosa, si ndio? Eh? Hivi umelelewa kwenye familia gani si watu? Unashindwa kuwa muelewa. Eh? Mpenzi wako mwanaume wako azungumze nini ukamuelewa?
Koma wewe. Tena koma ukomae. Maisha yangu mimi, malezi yangu mimi na familia yangu hayakuhusu chochote. Sawa eh? Hayakuhusu kitu chochote. Ongea shida zako.
Maongezi kwenye familia yako mimi yananihusu kwa sababu wewe ni ubavu wangu. Na nitazungumza chochote kile ninachokihitaji. Haya sasa, nisikilize kwa makini. Wewe una kiburi, unadharau. Hutaki kusikiliza mimi nilichokuitia hapa. Unajua nimekuitia nini?
Ndio useme sasa, usipotezee muda.
Unataka niseme, si ndio?
Eh.
Unataka niseme? Haya. Unataka niseme? Unataka niseme? Ah, subiri. Hii pesa nimeitafuta kwa ajili yako. Kwa hiyo katika kuichukua usiichukue ukiwa na hasira.
Ina maana hizo unanipa au haunipi?
Wala la kukupa pesa wewe. Ona sasa si watu. Shida yako ndio hiyo tu. Ukiondoka hii pesa nitampa nani? Hizi pesa niondoke nazo? Hii hapo nilikuwa na balansi zangu, lakini sasa sema nimetumia tumia kidogo, lakini hii hapa iliyobakia ni hii ni shilingi 50,000. Si umeona eh? Hii. Wewe unamjua huyu? Sasa kaka, pesa yangu. Mchezo gani sasa tunanichezea hapo?
Watu. Nakwambia vipi?
Wewe usimpandishe kibezi mchumba wangu wewe. Unampandisha sauti kama nani wewe?
Nishakwambia katika maisha yangu sio watu, mimi nahitaji heshima. Kushikashika sana sipendi katika maisha yangu.
Lakini kaka, hizo hela ujue.
Sio watu. Ina maana unashindwa kumpeleka koto na mleta mtaani. Poa, sikiza kwa kitu kimoja hivi. Kwa mruga ruga. Wewe una dada mjini?
Mimi? Ah, mimi nina kaka zangu tu hao.
Kwa unapokaa nyumbani kwa watu, dakika ya mwisho na dada za watu inakuona unafikiria vipi? Unajua ana familia wewe? Au wewe ndo shababi uongo?
Hamna, mimi sio shababi. Si unaona mimi afya yangu yenyewe dhoofu.
Wewe. Hizi hela hizi ujue. Hela hizi.
Eh.
One moja uko unapewa, pokea.
Nimemwambia.
Matokeo yake yanakuwa kama hii. Ila sema leo mimi sina muda. Oa wewe.
Ona brother. Ah.
Wewe usiongee chochote. Ungenipa mara kwanza hiyo hela. Kabla unaweza kupiga peleshe peleshe zako, ungenipa mara kwanza hiyo hela.
Mimi si nilikuwa nakupa.
Koma hiyo.
Ona si watu sasa.
Afadhali tulivyokutana mama Katundu. Maana ninatoka kwako. Nimeambiwa haupo. Kwa hiyo tukutane mshukuru. Nasema hivi, kila mwanangu anapopita anatishiwa kisu na mwanao Katundu. Amani hakuna, la sisi hatuna katika dunia hii kwa ajili ya Katundu. Sasa kama ni deni kitachoshangaza, tulishalikubali tutalipa 200,000. Lakini amani hatuna, imekuwaje?
200,000 gani naizungumzia?
Ni deni lile tumefika mpaka kwa mjumbe, lile la 200,000. Ndio tumeambiwa sisi tulipe ili mwanangu awe na amani.
Mbona sasa tujalipa hela kule?
Eh?
Nilipa shilingi 10.
Mimi kaja Katundu kuniambia usalama wa mwanangu nilipe 200,000, na mimi nimelikubali kwa ajili ya mwanangu awe na amani. Sasa kushangaza, hatuna amani mpaka hivyo, tunakumbizwa na visu, tunafatwa, tunafanya hivi na kuwaje? Kweli kuna ujirani kweli hapa?
Sisi tusigombane, sisi ni wazazi na watoto wetu marafiki. Walipounda urafiki wao sisi hatukuwepo. Mimi naona kwamba tuwapatanishe tu, imada sigombane. Au kuna shida gani hapo Mungu mzee mwenzangu?
Wapatanishe ili wapatane, wapatanishe vipi? Mimi kwa rafiki na mwanangu na mwanao nilishakukataa. Sababu Katundu ana matukio chungu mzima. Nilishamkataza mimi mpaka hili linaniumiza ujue. Kwa hiyo mimi sina shida kwanza urafiki wa mwanangu na kwako. Nataka tulishe ili tuwe tuna amani. Yaani nishalikubali. Kwa inakuwaje sasa?
Yaani shangazi, mara kwa mara napotoka kwenye mihangaiko yangu, nasema walau nikamsalimie shangazi yangu. Lakini ni nyumba kila siku mazila.
Huyu mwingine wa mwisho ndo hana hata hamu, kutwa kuzua na masigara masikioni. Huyu mwingine ana kesi ya mikopo, yani hatuna hata amani, yani kutwa nagongewa mlango.
Shangazi, ina maana Katundu bado anaendeleza uni wake kama ilivyo awali. Hajabadilika.
Amwachie sasa.
Hivi huyu yupo?
Kwa hiyo hutaki kuniacha nipate amani, kila sehemu unanifuatilia.
Nafika popote napotaka mimi. Huwezi kunipangia. Hii ni kama agano.
Lakini nishakuhakikishia sio mimi. Kwa nini unanifuatilia?
Kwa sababu ninachokitaka unakijua.
Shangazi, wewe si unaongea na mimi? Sasa huku muda wote kila nikikuangalia unazungumza, haya, unazungumza na kitu gani? Na kuuliza huyo Katundu yuko ndani ama yuko wapi, unijibu. Umekaa unashangaa shangaa tu hapa.
Nilikuwa
Hawa watoto watakupagawisha, utakwenda kuwa sasa na wewe mwenyewe. Eh?
yuko kule. Yuko kule ndani kulala.
Ngoja mimi niende nimalizane naye. Lakini nakuomba shangazi, kuwa makini sana na hawa watoto. Wewe Katundu!
Kwani hujamuona?
Wewe Katundu! Katundu! Bwana mimi muda wote mtu mzima nakuita, ina maana unisikii? Nazungumza na wewe Katundu, nakuita mimi unisikii, napiga kelele kama mpumbavu. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Eh? Unanisikia kwa kuonyesha jeuri zako, unapuuza pia hata wito wangu, si ndio? Hivi unafahamu fika kwamba kifua mimi kinanisumbua. Nimekuja nizungumze na wewe, bado tena unawasha masigara yako. Eh? Hebu zima na masigara yako. Haya madudu yanakuharibu kiasi kwamba sasa unashindwa kukaa kwenye sehemu nzuri ukapata hata hewa, eh? Unakuja kukaa vyooni. Hizi ni sehemu chafu, wanakaa
Oa baze. Unajua mimi nakuheshimu sana kishefa ujue. Alafu mimi nakuchukua kaka yangu ujue. Mtu mmoja maisha ya kweli hapo hivi. Unajua bwana. Alafu wewe ukanamwita mtu wewe unakuja. Oa mimi mwenyewe sina bro. Wewe kumpapatikia mtu dakika ya mwisho ile mimi sina, hana kuchana ukweli mimi sina.
Ina maana wewe huwezi kuitikia, si ndio? Hauna kinywa wewe. Kwa hiyo wewe mdomo huo kazi yake hujui.
Arusha mwanangu.
Rusha.
Stimu unazijua nazo zinazopanda hapa zi feeling mwanangu. Yaani usingenifanya vipindi hivyo kabisa. Yaani wewe kama mdogo wako mtu mmoja unanikwaza. Oa. Misha kuzingia kwa starehe zako. Au ndio tuongee dakika mwisho tuonekane tunaongea sana nini? Mambo gani hayo?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Natoka kwenye mizunguko yangu, nasema hebu ngoja nipite kwa shangazi, walau nikawatembelee mabinamu zangu kujua wanaendeleaje, eh? Lakini nafika ni kesi za kwako wewe na dada yako. Eh? Katundu, unataka mpaka kengele ije kugongea masikioni ndio ujue sasa umekuwa, si ndio?
Wewe kuniambia shangazi yako ashakuja kukulepokea ile namna gani vipi? Wewe sikiliza mwanangu shehe. Mimi naongea tantalila watu dakika mwisho. Shamezeshwa sumu na shangazi yako unakuja nyo. Oa nyo nyo nyo. Oa. Ni shangazi yako wewe uenda wote nikaona chai wanga tu kwangu. Lakini mtu mmoja ukimwona mtu amestress ametulia yani. Oa.
Amekaa fresh ipo peke yake. Unajua ana mengi, ana feeling, anayawaza. Na maisha mwenyewe na wakati wa kuchagua maisha yangu. Mimi siendeshwi na mtu.
Kwa madudedude yako, mabangi yako hayo, masigara bwege ndio amekufanya ukakaa hapa sehemu ambazo wanapatikana mashaitani, ndio unasikia raha ukisikia harufu hata ya kinyesi, si ndio? Sasa mimi naomba nikwambie kitu kimoja bwana. Maisha ya kweli, uuni wa kweli ni kutafuta pesa. Sio, umeelewa? Sio uuni ambao unataka wewe usiokuwa na faida. Wenzako wote walikuwa wanafanya mashababi, majemedali, wako waliopakatwa, wako walioishia jela na wapo waliokufa. Kwa unachokuomba mwanangu, badilika. Usela ni kutafuta pesa. Usela sio kutafutana wala kutafutwa. Mimi nimemaliza. Nilifikiri leo tutakuja tutazungumza, lakini bado hujabadilika.
Sema fresh tu bwana, maisha ya kweli huwezi uchawi ukaja kwa mentali afu ile sio unaona poa tunaona safi. Au sio bwana? Sio unatoka tu from nowhere hujui roho zatu zinavyokuja. Ndio maana mta mmoja sisi tunaamua kuachana tu. Ni wachane. Ni wachane.
Sufuria ya nani tena jamani?